Wapendwa taifa la Mungu, tunapoendelea kutafakari mwishoni mwa mwaka wa liturujia, masomo yetu yanatuelekeza tutafakari juu ya mwisho wa dunia, lakini zaidi tutafakari juu ya mwisho wetu. Na tunapotafakari juu ya mwisho wetu, pengine kila mmoja anapata fursa ya kujiuliza, je, nitakapofika mwisho wa maisha yangu hapa duniani au siku ya kiyama itakapofika, mimi nitakuwa katika lile kundi la kondoo mkono wa kulia wa Bwana, au nitakuwa kwenye kundi lile la kushoto la mbuzi? Je, nitastahimili hiyo hukumu ambayo itakuwepo? Na pengine au nitakuwa mmojawapo kati ya wale ambao watapewa huruma hiyo ambayo tunaitumainia kwa Mwenyezi Mungu. Na hivi kila mmoja anajiuliza maswali kama hayo. Na bila shaka maswali kama hayo yanapokuja, tunaanza kutafakari juu ya maisha yetu ya sasa, kwa sababu huwezi kutafakari juu ya kesho, kesho kutwa bila kuwa na msingi wa leo. Ili kesho kuweze kuwa kwema, ili kesho kuweze kuwa na mwanga, ili kesho kuweze kuwa na nguvu, lazima leo nianze kuishi vizuri. Kama ninataka niamke vizuri kesho, maanake nitimize wajibu wangu unaopaswa vizuri leo katika ukamilifu wake, ili leo iliyo nzuri, leo iliyokamilika inifungulie mlango mwema wa kesho. Na hivyo tunatafakari juu ya maisha yetu ya sasa. Je, ninaishije? Mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu, mahusiano yangu na jirani zangu, mahusiano yangu na jamii kwa ujumla, mahusiano yangu na ulimwengu ambao Mungu amenileta, mahusiano yangu yakoje? Ili niweze kupata jibu kwamba mwisho wangu utakapofika nitakuwa kushoto au nitakuwa kulia, nitakuwa kwenye kundi la mbuzi au nitakuwa kwenye kundi la kondoo. Na tunapotafakari hayo, pengine sisi kama Wakristo, sisi kama wafuasi, pengine tunakuja na jibu hilo kwamba yawezekana katika maisha yangu ya sasa na mimi ni mmojawapo kati ya wale wanaomcha Mungu. Yawezekana katika maisha yangu ya sasa pengine mimi nami ni mmojawapo kati ya wale wanaomtafuta Mungu kwa jasho, pamoja na madhaifu yangu, pamoja na dhambi zangu, pamoja na mahangaiko yangu, lakini ni mmojawapo kati ya wale wanaomtafuta Mungu. Na kama ni hivyo, mtazamo wa maisha yangu ukoje? Kwenye maisha ya imani, kwenye maisha ya mahusiano, kwenye maisha ya kumtafuta Mungu, kwenye maisha ya kushirikisha neema za Mungu katika maisha yangu. Na tunapotafakari kwa namna hiyo, na unapojimulika namna hiyo, pengine unaweza kukutana na majibu mbalimbali. Pengine ukasema, kwa ufuasi wangu huu mkamilifu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ananibariki. Sina magomvi, sina uadui na mtu, siingii kwenye shida yoyote. Mungu ananinyoshea njia zangu. Lakini yawezekana pamoja na uaminifu wako huo wote ukagundua kwamba mbona changamoto zinazidi katika maisha yangu? Mbona kadiri ambavyo najitahidi kumsogelea Mungu, kadiri ninavyojitahidi kushika maagano yangu na Mwenyezi Mungu, mbona bado ndivyo naendelea kukutana na kasheshe mbalimbali kazini kwangu, kwenye biashara zangu mambo hayaendi, kwenye mahusiano yangu na majirani, lakini hata mimi mwenyewe binafsi mbona sipati ile utulivu, sipati ile amani? Kwa nini? Pamoja na kwamba najitahidi kufunga, najitahidi kusali, najitahidi kushiriki yale mafumbo matakatifu kwa nyakati hizo zote. Na pengine unaweza kufikia hatua ukasema, labda imani yangu haijakamilika. Na wengine wanafikia mpaka hatua ya kusema, labda hii dini niliyoifuata haina nguvu, labda nijaribu sehemu nyingine. Somo letu la Injili siku ya leo linatupa hayo majibu. Linatuambia sio kila aliye mkamilifu katika njia za Bwana, sio kila mcha Mungu, sio kila ambaye ni mwema mbele ya Mwenyezi Mungu lazima awe na maisha yaliyonyoka. Saa zingine na mara nyingi wale ambao ni wacha Mungu, wale ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu, wale ambao wanajitahidi kunyosha maisha yao mbele ya Mwenyezi Mungu, wanakutana na changamoto nyingi. Na hivi kumbe changamoto tunazokutana nazo sisi kama watoto wa Mungu, sisi kama taifa la Mungu, saa zingine ni sehemu ya maisha yetu. Mwangalie Yesu. Pamoja na ukamilifu wake aliteseka kiasi gani? Tumwangalie Mama Bikira Maria. Sasa je, sisi ambao tunamfuasa Mungu katika maisha yetu ya kawaida tusiteseke? Na ndio maana Injili inatuambia, angalieni nyinyi ambao ni wafuasi wa Kristo, angalieni nyinyi ambao mnataka kuwa karibu na mimi, mtanyanyasika.
Mtafishwa, mtapelekwa magerezani, mtahangaishwa. Na anasema msifikiri fikiri namna ya kujibu, kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa pamoja nanyi. Na anasema tutasalitiwa hata na ndugu zetu, hata na watu wale wa karibu watatupiga mawe, lakini anasema kwa subira yetu tutaziponya nafsi zetu. Na hivyo kumbe somo linaendelea kutufariji kwamba tuwe na subira tunapokutana na mahangaiko kama hayo. Pale ambapo inafikia hatua unasema hivi Mungu ananiona? Hivi huyu Mungu yupo katika njia inayofuata? Mbona na changamoto hizi? Yesu leo anasema kwa subira yako, kwa uvumilivu wako, kwa kusubiri kwako utaiponya nafsi yako. Na hivyo anatuambia tuendelee kujivumilia, tuendelee kujitahidi, tuendelee kung'ang'ania kile ambacho tunakiamini kitatuokoa. Hata kama kuna dhoruba kali, hata kama kuna upepo mkali, tuendelee kumwamini Mungu, tuendelee kusali kwa daima na tuendelee kujituma, kwa sababu mwisho wa mwisho yule ambaye ametupa hiyo imani, yule ambaye ametupa haya maisha ya kumfuasa Mungu, yule ambaye anatupa wokovu, anaona mahangaiko yetu, anaona uvumilivu wetu, anaona taabu zetu, na mwisho wa mwisho atatuponya, atatunusuru, atatupa wokovu. Je, una subira katika mahangaiko yako? Una subira ya Mungu katika Ukristo wako? Unaamini hata pale ambapo unapita katika giza kwamba Mungu yuko pamoja nawe na atakuokoa wakati wake ukifika? Tumsifu Yesu Kristo.